Mtazamo wa watu ni nyepesi, ila kwa mtazamo wangu mimi ni ngumu, kwa sababu wachezaji ambao wanakaa nje kusubiri labda mimi kuanza ni wachezaji wazuri ambao mimi pia najifunza kupitia wao. Kwa hiyo sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi.
Yeah.
Lakini ugumu ni upi au rahisi au huo ugumu ambao umeupata?
Ugumu upo kwa sababu wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, wana uwezo mkubwa, kwa sababu kama unafika kipindi unamwiga wewe mtu ambaye anaweka benchi, unajua naye ana uwezo mkubwa, ni kitendo cha wakati na Mwenyezi Mungu kujalia nani aanze, au na mipango ya mwalimu baba nani aanze katika hii mechi au nani atulie nje yani. Lakini hamna mchezaji ambaye kusema baba nina uwezo mkubwa wa mimi kuanza, kusema baba yeye hakika kae nje, hapana. Na wachezaji ni wazuri, wanapambana. Sometimes hata mazoezi yao nakuja kuambia na mwalimu mwenzako ambaye kaa nje kafanya mazoezi zaidi yako. Yeah.
Safari ya kwako ni ndefu sana mpaka kurudi Simba Sports Tanzania kutokea Afrika Kusini Super Sport. Lakini wakati uko Mbeya City umecheza na Kibu Dennis. Ni mtu wa aina gani?
Kibu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu wa utani, yani ni mtu ambaye sio wa kujisikia, yani ni mtu wa kukaa na watu kushauri. Yani ni mkubwa wetu, kwani yani haonyeshi kwamba yeye ni mkubwa kwetu. Unaweza kukaa naye ukasema huyu nipo naye sawa mimi miaka jinsi mnavyoongea. Yeah.
Unajua kama Kibu anakukubali?
Mimi namkubali. Mimi najua na mimi namkubali na yeye anajua.
Eh? Kwa nini mnajuana?
Tunajua kwa sababu kwa yeye mwenyewe kwenye kumkaba anajua, na mwenyewe kwenye kumkaba anajua. Yaani anajua jinsi tunavyopenda kashikashi.
Unapata ugumu gani kumkaba Kibu?
Ugumu upo. Babu Kibu sio mtu wa kukata tamaa. Yeah. Kuna mimi sio mtu wa kukata tamaa. Yeah.
Maana tumemuuliza mmoja kati ya mabeki ambao yeye anaona ni wagumu Tanzania, amekutaja wewe.
Yeah, kwa sababu mazoezi tunaonekana tunafanya mazoezi pamoja na mwalimu, asilimia nyingi anakuwa anatoka timu tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana kwenye battle. Tangu sio hapa, tangu Mbeya. Yeah. Alafu pia kama mchezaji hivi labda sometimes Mungu anapojishikia anapofanya vizuri labda kwa yeye mwenyewe anakuwa anaona labda ndio anakuwa anasema hivyo.